Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 3 ya mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakualika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza neno hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mkombozi Aliyesulubiwa. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26 na ya 28. Neno la Mungu linasema, Agrippa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Mkutano wote ulisikiliza kwa makini na ukimya wakati Paulo alipokuwa akisimulia uzoefu wake wa ajabu. Mtume alikuwa akishughulikia mada yake pendwa. Kila mmoja aliyemsikiliza hakuwa na mashaka yoyote kuhusu udhati wake. Lakini katika mkondo kamili wenye ufasaha na ushawishi mkubwa, alikatishwa na Festo, ambaye alipiga kelele kwa sauti kubwa na kusema, Paulo, una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Mtume alijibu, sina wazimu, ee Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Ndipo akamgeukia Agrippa, alimweleza moja kwa moja, Mfalme Agrippa, je, wawaamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Akiwa ameguswa sana, Agrippa kwa muda mfupi aliyasahau mazingira yake na kusahau heshima ya cheo chake. Akiwa ametekewa na ukweli aliyokuwa ameusikia, akimwangalia mfungwa maskini aliyekuwa amesimama mbele yake kama balozi wa Mungu, alijibu bila kupenda, ulikaribia kunifanya kuwa Mkristo. Kwa ukakamavu mkubwa mtume alimjibu, namwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaosikia leo wawe kama mimi. Na aliongeza alipoinua mikono iliyofungwa minyororo, isipokuwa vifungo hivi. Festo, Agrippa na Bernike wangeweza kwa ajili ya utetezi wa haki kuishinda minyororo iliyomfunga mtume. Wote walikuwa na hatia ya uhalifu mkubwa sana. Wakosaji hawa siku ile walisikia habari njema ya wokovu kwa njia ya jina la Kristo. Mmoja angalau alikuwa karibu kushawishiwa waikubali neema na msamaha uliotolewa. Lakini Agrippa aliweka kando rehema iliyotolewa, akikataa kukubali msalaba wa mkombozi aliyesulubiwa. Udadisi wa mfalme ulikuwa umekidhiwa, na akiinuka kutoka kwenye kiti chake, alionyesha ishara kuwa mahojiano yalikuwa yameishia hapo. Mkutano ulipokuwa ukitawanyika, walisemezana wao kwa wao wakisema, mtu huyu hatendi neno linalostahili kifo wala kufungwa. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni miito mingapi ya Mungu ambayo nilikuwa karibu kuikubali? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.